Hali gani na karibu katika kipindi cha Miale ya Afya, kipindi kinachokupa fursa ya kufahamu masuala mbalimbali kuhusiana na afya ya jamii. Mwenyeji wako unaitwa Agnes Mbapu. Karibu tushirikiane sote katika kipindi cha Miale ya Afya. Leo hii katika Miale ya Afya tutaangazia nafasi ya mfamasia katika jamii. Huyu mfamasia yeye ndo ana jukumu la kutoa dawa baada ya kupata matibabu, daktari amekuandikia, yeye sasa ndo anajua ukatumie dozi hiyo kwa kiwango kipi, yeye ndo anatakiwa kukuelekeza. Kuyazungumza haya niko na mratibu wa Baraza la Famasi Kanda ya Mashariki, Arafa Nshau. Karibu katika Miale ya Afya.
Asante sana.
Lakini pia niko na rais wa Chama cha Wafamasia Tanzania, Fadhili Hezekia. Karibu katika Miale ya Afya.
Asante sana.
Nianzie kwako Arafa. Mfamasia ni nani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabla sijasema mfamasia ni nani, nianze kwanza na Baraza la Famasi ambapo ndiye anaye mtambua huyu mfamasia. Baraza la Famasi ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, ambayo iliundwa chini ya sheria namba 1 ya mwaka 2011 sura namba 311, ikipewa jukumu mama la kusajili wanataaluma wa kada ya famasi. Kwa nikisema wanataaluma wa kada ya famasi wako katika ngazi tatu kwa mujibu wa sheria ya famasi, ambapo yuko mfamasia ambaye huyu ana shahada, ambapo chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya famasi inamtambua kwamba huyu ni mfamasia, na ili awe mfamasia anatakiwa awe na vigezo gani, ambapo anatakiwa awe amemaliza shahada ya famasi, amefanya internship, amefanyishwa mtihani wa baraza na kufaulu. Ndipo hapo msajili anamsajili katika register ya wafamasia, kwamba kumaliza tu shahada ya famasi wewe sio mfamasia mpaka utambuliwe na Baraza la Famasi. Huyo ndiye mfamasia kwa mujibu wa kifungu cha 16 cha sheria ya famasi. Pia kuna fundi dawa sanifu ambao hawa wamesoma diploma ya miaka 3. Chini ya kifungu cha 23 cha sheria ya famasi kimedefine, kimemtambua huyu fundi dawa sanifu na sifa zake kwamba amemaliza diploma na kutambuliwa na Baraza la Famasi. Lazima baada ya kumaliza diploma miaka 3, lazima anafanya mtihani wa baraza. Baada ya kufaulu, baraza linamtambua kwamba huyu ni fundi dawa sanifu. Pia liko kundi la tatu ambao ni fundi dawa wasaidizi, pharmaceutical assistant, ambapo chini ya kifungu cha 24 cha sheria ya famasi nao limemtambua huyu kwamba fundi dawa sanifu msaidizi, ambapo yeye anasoma miaka 2. Baada ya hapo atafanya mtihani na kutambuliwa na baraza. Na hadi sasa tuseme kwa wafamasia, baraza limetambua famasia 3146 hadi sasa hivi nchi nzima wako kwenye register ya baraza. Fundi dawa sanifu wako 8619 na fundi dawa saidizi wako 1013. Hawa wanatambuliwa na baraza kama wanataaluma wa kada ya famasi. Na kwa mujibu wa Pharmacy Practice Regulation, ipo kanuni ya utendaji kazi wa taaluma imetaja scope of practice, ukomo wa majukumu wa kila mmojawapo. Huyo ndio naweza nikalitaja nikasema taaluma ya famasi kwa mapana yake. Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo tunampata mfamasia.
Hapo ndipo tunapompata mfamasia na kada zinazofuata nyingine. Kwa hiyo mwanzoni ulisema kwamba mfamasia ni nani?
Mfamasia ni nani?
Mfamasia ni mtaalamu ambaye amemaliza shahada ya famasi na kutambuliwa na baraza baada ya kukidhi vigezo stahiki. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 16 cha sheria ya famasi. Ndio.
Umezungumzia Baraza la Famasi, majukumu yake ni yapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nitajibu kwa mujibu wa sheria. Kifungu cha 4 cha sheria ya famasi imetaja majukumu 20 ya baraza, lakini lipo jukumu mama la baraza, ambao jukumu mama ni kutambua wanataaluma wa kada ya famasi, kutambua na kuwasajili. Ambapo nikisema wanataaluma kama nilivyotaja hapo awali kwamba wako wafamasia, fundi dawa sanifu na fundi dawa wasaidizi. Hapa baraza linawasajili. Baada ya kuwasajili hawa wanataaluma, anawatambua popote wanapokuwa wanafanya kazi. Baraza linawafuatilia hawa wanataaluma mpaka mwisho wa maisha yao, kwamba yoyote yule atakayeenda kinyume na miiko na maadili ya taaluma ya famasi, baraza linawajibika Kuweza kuchukua hatua stahiki dhidi yake na hata kuweza kumfuta kwenye daftari la rejista ya wafamasia. Na usipotambuliwa na katika rejista ya baraza kama mwanataaluma wa kada ya famasi, huwezi ukafanya kazi popote. Na kila mwanataaluma wa kada ya famasi, baraza linamtambuaje? Kila mwanataaluma ana pin yake, personal identification number, kwamba mimi hapa natambuliwa kwa namba fulani, kwamba na sasa hivi tuko automated kwenye mfumo, kwamba ukitaja namba yako popote ulipokuwa, kwamba huwezi ukaniambia mimi Arafa, mimi ni mfamasia, nitakuuliza na kuomba namba yako ya usajili, nitaingiza kwenye link, itaniambia ni kweli wewe ni mfamasia, namba yako ni hii na umesajiliwa mwaka huu. Kwa hiyo popote anapokuwa huko nchini, kwamba yoyote yule haruhusiwi mtu yoyote kufanya kazi zozote za kitaaluma bila ya kutambuliwa na Baraza la Famasi. Hairuhusiwi kabisa, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Na hata mtu akienda nje ya nchi hawezi akatambuliwa kama mfamasia, lazima taarifa zake ziombwe ofisi ya msajili Baraza la Famasi, kuweza kutumwa kwenye ofisi fulani nchi fulani, kwamba huyu ni kweli tumemtambua kwa namba hii kama mfamasia au kama fundi dawa sanifu au kama fundi dawa msaidizi. Ya hiyo hapo ndo naweza nikasema in a nutshell. Ndio.
Rais wa chama cha wafamasia, ni yapi majukumu ya mfamasia?
Ndio. Asante. Majukumu ya mfamasia ni mapana, yanaanzia tangu utafiti wa dawa husika, lakini mpaka pale ambapo tunatakiwa kuzipeleka dawa kwa mtumiaji na kufuatilia matokeo baada ya mtumiaji kutumia. Kwa hiyo hapa katikati kote ni majukumu ya mfamasia. Kwa hiyo unaweza ukasema tafiti, lakini pia kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana kwenye vituo na kuhakikisha kwamba dawa zinatolewa kwa walengwa wanaohitaji kuzitumia na kuwafuatilia kuhakikisha kwamba wameweza kuzitumia dawa kama vile ilivyolengwa na kuweza kupata matokeo ambayo ni sahihi. Na kama hakuna matokeo ambayo ni sahihi yametokana na matumizi ya dawa, kutaarifu mamlaka husika kama mamlaka ya dawa na vifaa tiba ili waweze kufanya ufuatiliaji wa changamoto ambayo imeonekana. Kwa span hiyo, kwa haraka haraka naweza kusema ndio majukumu ya mfamasia. Na haya majukumu kama alivyosema mratibu wa kanda Mashariki Baraza la Famasi, yapo kwa mujibu wa weledi ambao umewekwa katika scope, yani wigo wa utendaji wa kila mwanataaluma. Lakini tunaposema mfamasia kwa ujumla wa jamii, huwa wanachukulia mtu yeyote anayepatikana kwenye duka la dawa au eneo ambako kunatolewa huduma za dawa ni mfamasia. Kwa hiyo tunaweza tukaiweka katika mabano namna hiyo, lakini tafsiri halisi ni kama alivyoitoa mratibu.
Unaweza kuongezea hapo?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kuna scope of practice ya utendaji wa wanataaluma wa kada ya famasi. Nikisema majukumu ya mfamasia, kwanza nitaanza kwenye ufanyaji wa utafiti wa kisayansi kwenye dawa na kuweza ubunifu wa dawa, utengenezaji wa dawa za binadamu na wanyama. Huyo ndiye mfamasia. Nitaingia kwenye usimamizi wa viwango vya ubora wa dawa. Huyu ndiye mfamasia. Nitaenda kwenye ufuatiliaji wa madhara ya dawa na kuweza kushauri jamii juu ya hatua stahiki za kuchukua au mamlaka fulani. Huyu ndiye mfamasia. Mfamasia pia anahusika katika utoaji wa huduma za dawa. Na pia tuseme kama kutokana na scope of practice, kuna dawa ambazo hii dawa lazima itolewe tu na mfamasia. Kwa hiyo katika kuangalia ile prescription ya dawa, mfamasia anatakiwa anaangalia dawa hii, ugonjwa alionao mgonjwa na vipimo vilivyofanyika, na ana uwezo wa kumshauri daktari kwamba hapa hivi kuna mashaka, na shauri turekebishe dozi hii. Huyu ndiye mfamasia, anakuwa na scope of practice yake ni pana. Ya hapo ndio. Na pia mfamasia huyu pia anatoa elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa, ambao ndiyo jukumu kuu kuhakikisha kwamba mteja au mgonjwa hawezi akapata madhara kutokana na dawa anazozitumia. Na hata kama akipata madhara fulani, kama anaanza kupata viashiria gani, anatakiwa apewe hiyo elimu ili na kuelekezwa hatua stahiki za kuchukua na kuweza kuripoti katika mamlaka fulani. Ndio.
Rais wa Chama cha Wafamasia Fadhili, tunashuhudia baadhi ya maduka ya dawa, wapo watu wanauza dawa bila kuwa na hiyo taaluma ya ufamasia.
Ndio.
Hili likoje?
Kimsingi kama Chama cha Wafamasia Tanzania tunasema kufanya hivyo ni kinyume cha sheria na kanuni ambazo zipo na zinasimamiwa na Baraza la Famasi. Kama ilivyotanguliwa kusemwa hapo awali ni kwamba ili uweze kushika au kuhusika na masuala yanayohusiana na dawa ni lazima uwe tayari umesajiliwa kwa ngazi zote zile katika ama mojawapo ya ngazi ambazo zimetamkwa na Baraza la Famasi. Sasa kitendo cha mtu ambaye hahusiki katika hayo makundi au makundi mengine ambayo yanaweza yakawa yametajwa kwenye kanuni za baraza, basi ni makosa na huyo mtu anapaswa kuchukuliwa hatua. Na sisi tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maeneo ambayo tunathibitisha bila shaka kwamba kuna mtu ambaye hastahili kushika dawa anafanya hivyo, basi anafikishwa kwenye taarifa yake inafika kwa Baraza la Famasi na hatua stahiki zinachukuliwa. Labda tunaweza tukasema kwamba unaposema mtu ambaye hastahili,
Hana hiyo taaluma.
hana hiyo taaluma, ukisema ni taaluma ya famasi, lakini pia kuna wigo ambao nafikiri kutokea kanuni za mbalimbali ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha huduma zinawafikia Watanzania kwa urahisi, iliruhusu pia taaluma nyingine za afya kama vile wauguzi na matabibu kuweza kuwepo kwenye maeneo ambako dawa zinatolewa. Sasa labda hilo ndilo ambalo tunaweza tukaliongelea hapa, lakini lipo kikanuni, ila Chama cha Wafamasia Tanzania tunasema kwa mujibu wa takwimu za Baraza la Famasi, kwa mujibu wa takwimu za vyuo vinavyofundisha kada ya famasi, wataalamu wa kada ya famasi wametosha. Sasa yeyote ambaye anapaswa kuwa kwenye eneo la dawa awe ni moja ya zile kada zilizoainishwa na Baraza la Famasi, ili sasa tuweze kuchukua wajibu wa changamoto zozote zinazoweza zikatokea wakati wa kumhudumia mtu katika eneo la dawa.
Mratibu wa Baraza la Famasi Kanda Mashariki, wewe ndio msimamizi wa wafamasia, unazungumziaje hili?
Kuhusiana na swala hilo, baraza linaratibu kaguzi hakiki na elekezi katika maeneo ambayo yanatoa huduma za dawa, na kwa kuliona hilo baraza linachukua hatua stahiki. Na kwa sasa, hapo awali baraza lilikuwa linatoa license to practice ambalo zilikuwa hazitolewi kwa mfumo. Hauwezi ukahakiki kwamba huyu mwanataaluma ambaye nimemkuta kwenye hili eneo ni kweli ni mwanataaluma ambaye anatambulika na Baraza la Famasi. Kwa hiyo baraza liliandaa mfumo, liliautomate mfumo wa kutoa license to practice ambao kwa sasa license to practice zinatolewa ambazo zina security mark, ambao mwananchi yoyote ana uwezo wa kuingia kwenye jengo ambalo linatoa huduma za dawa na kuweza kuhakiki endapo huyo mtoa huduma ametambuliwa na baraza. Anaskani ile security code ambayo ipo kwenye license to practice na kupata taarifa za uthibitisho kwamba ni mwanataaluma ambaye anatambuliwa na Baraza la Famasi. Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo baraza limeifanya na kuweza kuondoa ile hali ambapo mtu anaweza akaprinti cheti stationery na kukiweka kwenye kwamba mimi hapa ni mwanataaluma huu. Kwa sasa nchi nzima hilo halipo. Kutokana na nini? Mwananchi yote ana uwezo wa kuhakiki na endapo anathibitika kwamba huyu hapa amefoji, hatua stahiki zilikuwa zinachukuliwa. Kwa hiyo baada ya kufanya kuchukua zile hatua, kwa sasa nchi nzima kwa tunaweza tukasema kwamba uwepo wa mtu wa kwamba anakaa na foji cheti cha wanataaluma wa kada ya pharmacy stationery, hiyo haipo.
Mbali ya mfamasia, nani mwingine ana jukumu la kugawa dawa au kutoa dawa kwa mgonjwa?
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji. Utoaji wa huduma za dawa uko kwa level za kutokana na naweza nikasema sensitivity ya dawa husika. Kwa hiyo kuna fundi dawa sanifu ambao ana ukomo wa dawa fulani ambazo anaweza kuzitoa katika ngazi ya zahanati. Fundi dawa msaidizi ana level zake za dawa ambazo anaweza kuzitoa kwenye katika ngazi za vituo na hospitali mbalimbali. Pia kuna wafamasia ambao nao level zao za dawa zimetajwa kikanuni kabisa. Kuna kanuni ya Scheduling of Medicine. Kwa hiyo hizo zipo, lakini kila mmoja ana scope yake ya utoaji wa huduma za dawa. Ukija kwenye maduka ya dawa, Kuna maduka ya dawa muhimu ambapo fundi dawa sanifu, fundi dawa msaidizi wanatoa huduma katika maduka ya dawa muhimu. Ukienda kwenye pharmacy kuna fundi dawa sanifu, kuna mfamasia anatoa huduma katika majengo hayo. Kwa hiyo ipo kwa level, lakini scope ya utoaji wa huduma gani, sensitivity ya dawa husika ipo kikanuni kabisa, ambao ni somo lingine ambalo labda tunaweza tukafanya next time. Yeah.
Rais wa Chama cha Wafamasia Tanzania, Fadhili Hezekia, matumizi sahihi ya dawa yanaanzia kwako, lakini tunashuhudia dawa zikiuzwa kiholela.
Ndio.
Hili likoje?
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyotangulia kusema, matumizi sahihi ya dawa yanaanzia kwetu na kwa upana wake kwa wataalamu wa afya. Na ili uweze kusema dawa imetoka kwenda kwa mtumiaji, kuna dawa ambazo ni lazima awe amemuona daktari, akaandikiwa, akapata cheti, lakini kuna dawa ambazo zinaweza zikatolewa kwa ruhusa ya mfamasia, kwa maana ya kwamba ni dawa ambazo zinaruhusiwa kutoka katika ngazi ya famasi katika hali ya kawaida bila cheti. Kwa hiyo tunapokuja kusema kwamba matumizi ya dawa kiholela linaangukia kwenye eneo la weledi, kwa sababu kanuni zipo, sheria zipo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wanataaluma wa kada ya famasi, lakini pia wanataaluma wa afya kwa ujumla, kuhakikisha kwamba dawa ambazo tunazitoa ni dawa sahihi kwa mtu sahihi, kwa ugonjwa sahihi, kwa wakati sahihi na kwa dozi sahihi. Hivi vyote vikifanyika, tunasema dawa imetumika ambavyo ni inapaswa kufanyika, rational use of medicine. Nje ya hapo, manake hiyo dawa imetumika sivyo ambavyo inapaswa kutumika. Kwa hiyo sisi wito wetu kama wafamasia ni kwamba ulinzi wa kwanza kabisa wa mtumiaji wa dawa uko mikononi mwetu, kwa sababu ni lazima aipate hiyo dawa kutoka kwenye kada hizi za famasi. Si hivyo manake ni makosa. Daktari sio mtu ambaye anapaswa kutoa dawa kwa mtumiaji. Kwa hiyo sisi tunawasihi wanataaluma wote kada ya famasi kuwa walinzi wa mtumiaji wa mwisho kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa.
Kwa nini dawa zinauzwa kiholela?
Hilo ni swali ambalo siwezi nikalijibu directly kwa nini, lakini ni wito tu ambao naweza nikatoa kwa jamii. Kwanza, dawa ni nini? Dawa ni sumu ambapo kwanza ikitumika kiholela inaleta madhara makubwa sana kwa jamii, ikiwemo kwa wengine wanaweza wakaharibu figo zao kutokana na matumizi holela ya dawa, wanaweza kuharibu figo, maini, wanaweza wakatibu ugonjwa ambao sio sahihi, hivyo kuongeza gharama za matibabu. Kwa hiyo ni swala ambalo tunatakiwa tuendelee kutoa elimu kwa wananchi kwamba asiamke asubuhi akasikia kama kichwa kinauma au tumbo inauma, anaenda kununua dawa fulani hususan antibiotics kwa ajili ya kutibu hilo. Ahakikishe kwamba anafanyiwa uchunguzi wa kina, ndipo anaandikiwa cheti cha dawa na kununua dawa husika. Ni vema kabisa kwa wananchi kuhakikisha kwamba hawatumii dawa hizi kiholela kutokana na nini? Dawa ni sumu. Swala la kwamba mtu unaamka asubuhi unaenda kununua dawa bila kufuata ushauri wa wataalamu ni janga ambalo litamsumbua na kutumia gharama kubwa za matibabu. Kutokana na nini? Atakuwa anatumia dawa ambayo sio sahihi kutokana na bado hajajua ni nini ambacho kinachomsumbua. Ni hilo tu.
Lakini nyinyi kama wasimamizi tuseme, tatizo hili limekuwa likijirudia mara kwa mara. Ni utaratibu upi mnaweka au mikakati gani mnayo katika kuzuia hili, hususan kwa wale wanaofanya biashara ya duka la dawa?
Actually, ni utoaji wa huduma za dawa katika maduka ya dawa ni huduma. Yaani ukisema kwamba ni biashara, yani kwa kiasi kikubwa ni huduma, na ndipo hapo lazima kuwepo na mtoa huduma ambaye mwenye sifa stahiki aweze kutoa hiyo huduma. Baraza limekuwa likifanya ukaguzi katika hayo maeneo kuhakikisha kwamba ni watoa huduma stahiki ndio wanatoa huduma katika hayo majengo. Na pia jamii sasa, baraza limekuwa likitoa elimu kwa umma kuhakikisha kwamba kuwaelimisha kwamba dawa ni sumu. Na pia yani wasiamke asubuhi na kwenda kununua dawa ambazo hana uhakika na kitu ambacho Anatibu. Kwa hiyo ni wito tu kwa jamii kuendelea kuhakikisha kwamba hawatumii dawa kiholela hadi hapo atakapopata maelekezo ya wataalamu na kugundulika kwamba anaumwa kitu fulani baada ya kufanyiwa vipimo stahiki. Kwa hiyo swala kubwa sasa hivi ni elimu kwa umma kudhibiti ununuaji holela za dawa hususani wa antibiotics. Yeah.
Nibakie kwako Miiko au nirejee kwa rais, maana hili ni la kwenu wafamasia na wewe ndio unaowakilisha wafamasia nchini. Miiko na maadili ya mfamasia ni yapi? Kitu gani anatakiwa kuzingatia katika kutekeleza majukumu yake? Alafu nitarejea kwa mratibu.
Asante. La kwanza nianzie alilomalizia mratibu ni kwamba tunapoongelea upatikanaji wa dawa sio biashara, ni huduma. Kwa hiyo hilo lazima liwe vichwani na mioyoni mwa wanataaluma wote wa kada ya famasi, ikiwa ni pamoja na wale wenzetu ambao ni kada zingine za afya. La pili ni kwamba kanuni na taratibu zipo zimewekwa. Kwa hiyo ni vema wanataaluma wote kada ya famasi kuhakikisha kwamba mara kwa mara wanajipa mafunzo ya kujikumbusha kanuni na taratibu ambazo zipo zinazowaongoza katika kuhakikisha kwamba wanatoa huduma sahihi. Lakini lingine ambalo naweza nikalisema kwa wanataaluma ni kuhakikisha kwamba zile dawa ambazo zinatakiwa kuwa kutolewa kwa cheti zinatolewa kwa cheti.
Haya, niishie kwako mfamasia, muda wetu si rafiki. Ni kushukuru mratibu wa Baraza la Famasi Kanda ya Mashariki Arafa Nshau kwa kushiriki nami katika Miale ya Afya, pamoja na rais wa Chama cha Wafamasia Tanzania. Naam, umefahamu mengi kuhusiana na jukumu na nafasi ya mfamasia katika jamii. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine kijacho. Mimi ni Agnes Mbapu kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea kipindi hiki. Afya yako mtaji wako, afya yangu kipaumbele changu.